Karibu tena mtazamaji wa Morning Trumpet, na asante kwa kuendelea kubaki nasi. Kwa sasa ni saa 1 na dakika kama 26 hivi. Nikualike katika sehemu hii nyingine Morning Trumpet, na sasa ni mada yetu ya siku, na huu ni mwaka wa 37 tangu Chuo cha Sanaa Bagamoyo kwa kikiendesha Tamasha la Sanaa na Utamaduni lilopewa jina hilo hilo, Tamasha la Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Na hapa studio tumemwalika Dr. Hebert Makoye, karibu sana. Huyu ni mtendaji mkuu wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, kwa ufupi TASUBA, si ndio? Karibu sana. Lakini pia amepatana na Mbiro Benegius, natamka vyema jina?
Ndio.
Huyu ni mwenyekiti wa maandalizi ya tamasha lenyewe. Miaka 37 si michache.
Mingi.
Si vibaya sasa, unajua kila mwaka kuna mtu mpya anayehitaji taarifa. Sasa wakati mwingine unaweza ukafikiri miaka 37 kila mtu anajua. Hebu tupitishe kidogo kwenye historia kafupi ka tamasha hili la Sanaa Bagamoyo.
Ni kweli kabisa, miaka 37 sio michache, ni mtu mzima.
Umri wa mtu mzima huo.
Mtu mzima. Hili tamasha linaendana hasa na historia ya Chuo cha Sanaa pale Bagamoyo, kwa sababu baada ya kuhama kutoka Dar es Salaam mwaka 1980 kuhamia Bagamoyo na kuwa Chuo cha Sanaa Bagamoyo, mwaka uliofuata 1981 kukaanzishwa hili tamasha ili kutoa fursa kwa wanafunzi pamoja na jamii ya Bagamoyo wakati huo kupata nafasi ya kukutana, lakini pia wanafunzi kuonesha sanaa zao, hasa vile vitu walivyokuwa wamejifunza madarasani, lakini pia na kualika wasanii wengine ili waje pia na wenyewe kujifunza pale chuo, lakini pia na wanafunzi kupata nafasi ya kuona wasanii wengine wanafanya nini. Kwa hiyo lilianza pole pole mwaka huo, na tamasha hili mwanzo ilikuwa ni sana sana ilikuwa ni wanachuo na walimu, lakini baadaye wakaanza kushiriki wasanii wengine wa nje ya chuo polepole mpaka likawa linaleta na wasanii wengine kutoka nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo limekuwa ni tamasha kongwe, lakini pia uzuri ni kwamba tangu lianze mwaka 1981 halijawahi kupitisha mwaka bila kufanyika. Na mwaka huu tunaposherehekea na tunatimiza miaka 37, kwa kweli tunajivunia sana, kwa sababu matamasha mengi yanaanza na kufa.
Ya kufa.
Lakini la kwetu hili kwa kweli limekuwa kongwe. Na mwaka huu tuna vikundi zaidi ya 100.
Okay.
Na vingi ni vya Tanzania humu na Bagamoyo kwetu, kwa sababu pia tunahimiza sana jamii za Bagamoyo kushiriki vijana kuleta sanaa. Lakini pia tuna pia wasanii kutoka nchi zingine kama 10 hivi ambao pia watakuja kushiriki na wasanii wetu.
Tutalifahamu zaidi sasa sura halisi ya tamasha lenyewe. Bwana Mbiro, mwaka 37, huu ni mwaka wako ngapi kuwa mwenyekiti wa maandalizi ya tamasha?
Ndio nimeanza tu mwaka huu.
Ndio mwaka wa kwanza.
Ndio.
Kwa huna uzoefu wa kihistoria.
Naendelea kupata uzoefu ya.
Wewe unalifahamu vipi tamasha hili?
Nalifahamu kwa sababu kwanza nishakuwa mwanafunzi pale.
Okay.
Kwa hivyo kama mwanafunzi nilikuwa nahudhuria maonyesho mbalimbali, lakini baadaye niliporudi kama mwalimu pia nilikuwa nashiriki katika kuandaa tamasha ya au matamasha mengi yamepita, nimeweza kushiriki katika maandalizi kama tu nikiwa katika kamati mbalimbali ya, na baadaye ndio nimekuja nikateuliwa kuwa mwenyekiti wa maandalizi ya tamasha.
Okay. Wa maandalizi ya tamasha.
Ndio.
Wewe mwenyewe umebobea katika eneo lipi? Ukitumia lugha hiyo.
Mbali na mwenyekiti wa tamasha,
Eneo lako la taaluma, si ndio niseme,
mimi ni mwalimu mkufunzi wa music, nafundisha muziki, ndio.
eneo lako ni music. Okay.
Yeah.
Naam, kwa hivyo tamasha sasa la mwaka huu lina sura gani? Wewe manake ndio mwenyekiti sasa wa maandalizi.
Sura ya tamasha la mwaka huu sijui nizungumzeje, isipokuwa nafikiri lina mabadiliko ukilinganisha na matamasha yaliyopita, kwa sababu kwanza tuna vikundi vingi kuliko miaka mingine, lakini pia nchi kutoka nchi za nje, tuna nchi kama Ni nyingi zaidi kuliko yes, ndio.
Kuliko wakati mwingine. Okay. Sasa Dokta, tamasha unasema tangu tumeanza mwaka 81 mpaka leo hamjawahi kusita kulifanya, halijawahi kukoma kufanyika.
81.
Siri ni nini ya hiyo consistency?
Kwa kweli siri ipo na leo tunaitoa kwa sababu miaka 37 kama nilivyosema sio kidogo. Nadhani siri ni ile yale malengo yenyewe, kwa sababu malengo hasa makubwa yako kama manne. Ukiangalia hiyo ndio siri imejificha hapo, kwa sababu lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaosoma pale ambao wanafani mbalimbali wanapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, lakini pia kuonyesha nini wanachojifunza. Sasa hii ni siri mojawapo, kwa sababu sasa kila mwaka wanafunzi wapo na wanajifunza. Kwa hiyo hilo lengo lazima litimie kila mwaka. Ufanye usifanye, lazima utoe hiyo nafasi, jukwaa hilo, ili wanafunzi waonyeshe sanaa zao. La pili ni kutoa nafasi pia jukwaa kwa wasanii wengine kuja kwenye tamasha, lakini sio tamasha tu, kufika kwenye taasisi, kwa sababu kwenye taasisi pia tuna wataalamu, tuna miundombinu. Kwa hiyo wakati wa tamasha pia wao wanapata nafasi ya kujifunza wakiwa pale, lakini pia na wanafunzi wetu nao wanachuo wanapata nafasi ya kujifunza kutoka kwa wengine. Hilo ni lengo la pili. Lakini lengo la tatu ni kutoa nafasi kwa Watanzania wenyeji wa Bagamoyo kuweza pia angalau wiki moja, siku 7-8 kwa mwaka kuwa na sanaa mbalimbali za kutoka kwa walimu, kwa wanafunzi, lakini pia na kwa wasanii wengine wa ndani ya nchi yetu na wa nje ya nchi. Kwa hiyo hilo nalo ni lengo ambalo kwa hakika tusipofanya tamasha nadhani jamii ya Bagamoyo na nje ya Bagamoyo itatushinikiza sana, kwa sababu wameshazoea.
Limekuwa kama limekuwa lao.
Limekuwa la kwao.
Na hii ni moja kati ya matamasha yaliyopita, sio?
Hili lilikuwa tamasha la mwaka jana.
Okay.
Ni vipande vya tamasha la mwaka jana. Sasa ukiangalia angalia hao watu, ifikia tu waambie leo hakuna tamasha, nadhani hamtaelewana.
Hawatakuelewa.
Kwa sababu pamoja na kuangalia, lakini na wenyewe wanashiriki. Na kwa hiyo hii ndio siri yenyewe. Wakati mwingine sio kupenda tu kwetu, lakini tunaangalia yale malengo na jinsi ambavyo tumetengeneza huu utamaduni wa matamasha. Kwa kweli tuna tamasha hili inabidi liendelee, liwepo, liboreshwe, liendelee kukua na kutoa nafasi kubwa zaidi. Kama alivyosema mwenyekiti kwamba mwaka huu tuna vikundi vingi zaidi. Na mwakani labda vitaongezeka zaidi. Unaona hata siku zimeongezeka. Mwaka huu ni siku 8.
Aha.
Mwaka jana ilikuwa siku 7, lakini sasa siku 8 hizi wakati mwingine hata unakuwa unaangalia utafanyaje. Mwaka huu mpaka tuna maonyesho ya mchana, lakini haya tumeyatengeneza hasa kwa ajili ya watoto. Bagamoyo tuna shule nyingi sana. Sasa hawa watoto wakati mwingine hawawezi kuja usiku kuangalia maonyesho. Lakini tumeamua siku 3, nadhani Jumapili, Jumatatu na Alhamisi. Kuwe na pamoja na maonyesho ya usiku, lakini yawepo maonyesho ya mchana. Kwa sababu hawa watoto na wenyewe wana haki yao ya kuona sanaa, lakini sio kuona tunakushiriki, kwa sababu shuleni pia wana vikundi vyao. Na wamekuwa wakiomba na wenyewe washiriki tamasha, lakini sasa huwezi kuwaleta usiku, kesho yake wanatakiwa kwenda shule. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na maonyesho ya mchana kwa ajili ya watoto, lakini hata mkubwa anaweza kuingia. Na watoto watashiriki kama waonyeshaji, lakini pia kama watazamaji kutoka kwenye hizi shule ambazo ziko maeneo ya karibu ya Bagamoyo.
Mwenyekiti, vikundi unasema ni vingi. Vigezo vya vikundi kushiriki ni nini?
Kigezo kimojawapo ni kwanza watuonyeshe kazi wanazozifanya. Yes. Na wanapotuletea maombi ya kushiriki, basi angalau sisi turidhike na ile kazi. Kwa hivyo tukiridhika tunawapa mwaliko wa kuja kushiriki. Ya, hicho kigezo kimojawapo.
Kwa kazi wanailetaje kwenu? Okay. Au wanakuja kucheza mbele yenu kwanza?
Hapana, inategemea kwa vile vikundi vya pale pale Bagamoyo vilikuwa vinakuja, tunawakagua, na kama kuna maboresho basi angalau tunawashauri.
Lakini kwa vikundi vya mbali angalau wanatuletea CDs au DVDs, tunaweza kuangalia kazi zao na ubora uliopo. Yeah.
Okay.
Lakini pia labda jambo jingine muhimu sana ni hivi vikundi kuwa na uwezo wa kujigharamia vyenyewe, kwa sababu sisi hatuna hiyo, sisi ni taasisi tu, ni chuo, hatuna rasilimali ya kuweza kugharamia vikundi vyote, kuvisafirisha, kuja kuishi na kufanya. Kwa hiyo huwa tunawaomba kwamba jamani, ukitaka kuja, sisi hatulipishi, hakuna ile nani ya kiingilio kwamba yani unajua miaka ya nyuma ulikuwa ukija kwenye tamasha kile kikundi inabidi kitoe kama fee, ada.
Hakuna gharama ya kiingilio. Kitoe ada.
Sasa tumesema sisi hatutoi ada, ili ni fursa ya wasanii kukutana pamoja. Kwa hiyo nacho ni kigezo hicho kwamba awe na uwezo, sisi tunaweza kumwandikia barua ya kumtambulisha, kwa sababu najua matamasha yanaendeshwa na vikundi vyetu vingi kwa ufadhili, kwamba mnatafuta mfadhili basi anakulipieni, mnakuja kushiriki kwenye tamasha.
Awe na uwezo wa kujitegemea.
Yeah.
Okay. Ulisema vikundi ni vingi sasa na vingine vinatoka ndani ya nchi na vingine nje ya nchi. Hebu tupe picha kidogo.
Vya kutoka ndani ya nchi viko kama nadhani kama 90 hivi, ambavyo vingine vitatoka pale pale Bagamoyo. Bagamoyo kwa sababu ya chuo hichi kuwepo, taasisi kuwa Bagamoyo, kuna vikundi vingi sana vya sanaa pia, lakini vingine vitatoka mikoa mingine na wilaya zingine za nchi yetu. Lakini pia tuna vikundi vitatoka Kenya, na wengine Uganda, lakini pia majirani zetu Zambia kutakuwa na kikundi hiki kinatoka Lusaka, kinaitwa Lusaka Dance Ensemble. Lakini Zimbabwe pia kuna mwanamuziki atatoka Zimbabwe. Ingawa Zimbabwe pia wataleta na ni chama chao cha wasanii wa hao wanaitwa visual art, wa sanaa za ufundi pia watakuja pale. Lakini pia kutakuwa na kikundi kutoka Ivory Coast, wenyewe wanaita Cote d'Ivoire. Kutakuwa cha Cameroon, kutoka Cameroon, na kuna mwanamuziki anatoka Ufaransa, kuna kikundi cha kutoka Ujerumani, tena hii kimeshafika tayari kwa sababu pia wanaendesha washa pale. Lakini kuna kikundi kingine wasanii watatoka Finland. Kwa hiyo kwa ujumla ndio vinakuwa 100 na ambao vitashiriki. Hivi hatujahesabu vile vya shule, kwa sababu shule sasa hatukuhesabu kwa sababu wao nadhani wana utaratibu wao wa kuonesha mchana, kwa sababu tumeiachia watoto.
Aha.
Tunataka watoto pia wapate nafasi kwenye hili tamasha, kwa sababu limekuwa na wakuwa na wakubwa tu, lakini watoto wanakuja kuangalia. Tunafikiri tukiwapa na wenyewe nafasi wakaonesha, tutakuwa tunajenga wasanii wengine, lakini pia tunajenga watazamaji wa baadaye wa kupenda sanaa. Lakini si kutazama tu, kwa sababu sanaa pia ni mafunzo, wanajifunza kwa kupitia sanaa. Nadhani wote tunakubaliana kwamba mafunzo mengi yanapitia humo.
Okay. Nitarudi kwako Dokta. Bwana Mbiro, unadhani wanasemaje motive, msukumo wa vikundi vingi kiasi hiki kutoka mbali Cote d'Ivoire na kwingine kote huko, ni nini hasa kinachowafanya watu wajikusuru kujigharimia kuja katika Bagamoyo Festival?
Naam. Msukumo mkubwa ni katika harakati za kutengeneza mahusiano, na hasa ukizingatia sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Kwa hivyo msanii anapata fursa ya kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine katika harakati za kutengeneza mahusiano, lakini pia kujifunza kwamba upande mwingine wanafanya kitu cha namna gani.
Wewe ni mwanamuziki, mtaalamu wa muziki, kitu gani ambacho wewe mwenyewe tamasha hili linakusaidia kama mtaalamu wa sanaa ya muziki?
Ndio. Of course kwa sababu ni mwanataaluma wa mziki, nina uwezo kuona vikundi mbalimbali vya mziki na jinsi wanavyoweza kuonyesha uweledi wao wa aina mbalimbali ya mziki ambao wana perform. Ndio.
Dokta, una cha kuongezea hapo? Nataka kuona hiyo motive inawasukuma hiyo.
Hiyo msukumo kama alivyosema mwenyekiti, Moja kwanza ni ile kupata nafasi ya kuonesha kazi zao. Unajua msanii ukitengeneza kazi yako unataka uionyeshe, waione kwenye hadhara kubwa. Sasa na tamasha yetu linaleta hadhara kubwa sana. Kwa hiyo ni nafasi moja wapo. Lakini pia kutaka kujifunza. Unajua matamasha duniani kote, wasanii wanapokutana unaona kazi ya mwenzako unajifunza na yeye anajifunza kutoka kwako. Lakini la tatu ambalo ni muhimu sana, nadhani mwenyekiti amelidokeza hapa, ni hili swala la kutengeneza huu mtandao networking, ambayo wasanii wanapata kujuana na kutengeneza marafiki kupitia matamasha haya. Kwa hiyo hivi vitu vinafanya mtu aseme, ngoja kuna kitu changu nimetengeneza kizuri, ngoja nikakionyeshe kwenye tamasha, kwanza watu wakione. Sanaa ni kwa ajili ya kuonwa na watu, lakini pia wenzangu ambao tuko kwenye tasnia waone, waweze labda hata kunisaidia kutoka niboreshe zaidi, au niweze au wajifunze kutoka kwangu. Lakini kupitia matamasha pia ndio wanapata na mialiko mingine. Ndio.
Nikushukuru sana. Hapa studio tunaye Dr. Hebert Makoye, mtendaji mkuu wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, TASUBA. Lakini kubwa linalotuleta pamoja naye hapa ni kuhusiana na maandalizi ya miaka 37 ya sanaa, Tamasha la Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Ameambatana pia na Mbiro Benegius ambaye ni mwenyekiti wa maandalizi ya tamasha lenyewe, tamasha la 37. Umri wa mtu mzima huu kabisa. Tangu limeanza ni mwaka 1981. Tutakwenda mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet. Tutakaporejea hapa nitaungana na wenzetu huko Tanga, timu maalumu kabisa ya usaili kwa ajili ya maandalizi ya kuwapata washiriki wa Sinema Zetu Film Festival. Naambiwa wako tayari, na huko naungana na Mwanga Juma ambaye miongoni mwa timu ya Azam TV walioko huko kwa ajili ya maandalizi ya kuwapata washiriki wa tuzo hizi za Sinema Zetu Film Festival, International Film Festival. Mwanga Juma, habari ya huko Tanga, na karibu tupe picha halisi ya zoezi hili linavyoendelea huko.
Asante sana kaka Faraja Sendegeya. Ni msimu mwingine wa Sinema Zetu International Film Festival. Kama ambavyo mwaka jana tuliweza kuwa ni wenye kuandaa mashindano haya. Huu ni msimu wa pili wa tamasha la Sinema Zetu International Film Festival. Tumeanza safari zetu mikoani ili kuendelea kushajihisha na kukusanya kazi za waandaaji. Tulikuwa Morogoro kwa siku tatu ambapo tumekutana na wasanii mbalimbali pamoja na changamoto moja mbili tatu, lakini hali kadhalika tumeweza kufanikiwa kupata kazi nyingi tukiwa na wenzetu wa bodi ya filamu pamoja na COSOTA. Wote kwa pamoja tumeweza kupata kazi na tumeweza tayari kutuma ripoti. Na jana usiku tumeingia Tanga. Hapa niko maeneo ya Sahare katika ufukwe huu ambao ni maarufu kwa gulio la samaki. Niko mjini Tanga na hapa tunategemea kuwepo leo, kesho na kesho kutwa, tukikutana pia na wale wale watayarishaji wa kazi mbalimbali za sanaa ili tuweze kufanya kazi ya kukusanya kazi zao.
Unamfahamu Mwanga? Niko na mwalimu wako hapa, Dr. Makoye, unamfahamu?
Naam, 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 naam. Naam, naam, naam.
Na
Mwalimu, shikamoo.
Marahaba.
mwalimu anazungumzia tamasha la Bagamoyo. Sasa kidogo nataka watazamaji wetu wapate tofauti ya Sinema Zetu International Film Festival na tofauti na hii ya Bagamoyo, ili tusiwachanganye kidogo kinachofanyika huko na hiki anachokizungumza mwalimu.
Ndio.
Tupe picha, manake wewe pia unalifahamu pia tamasha la Bagamoyo hili.
Aha, sawa kaka. Kimsingi tu ni kwamba tamasha kama tamasha la Bagamoyo ni tamasha ambalo ni jumuishi kwa sanaa zote, Kwa sanaa zote, kuanzia sanaa za ngoma, sanaa za sarakasi, ni kila aina, mjumuisho wa sanaa za jukwaa, haina tofauti sana na tamasha hili, tamasha la filamu. Hili limejitanabahisha kwa kitu kimoja tu, ni kwa ajili ya sanaa ya filamu. Lakini kwa sanaa na tamasha la Bagamoyo ni kwa ujumla wake, ni sanaa kwa ujumla.
Asante Mwanga. Tofauti ya Tanga unaionaje ukinipa picha kidogo ya Morogoro ambako mlitoka kwa ajili ya kupata kazi za wasanii zitakazoingia katika hii tamasha la filamu?
Kimsingi wanasema awali ni awali. Morogoro tumewakuta walikuwa wamekwisha jipanga na tumeweza kukimbizana nao na kwenda nao vizuri. Hali kadhalika hapa tuna mwenyeji wetu ambaye ni Bwana Amri Bauj, yeye ambaye tayari juzi alikuwa na kikao na watayarishaji wote hapa mjini Tanga, na ameshaweza tupa taarifa kamili kwamba saa 3 kamili tutakuwa nao pale katika hoteli ya Makarius. Wote watajumuika nao pale tayari kuanza kazi ya kukusanya.
Tumalizie na hili Mwanga. Kitu gani hasa kinachofanyika? Maanake mnatuambia mnayo board, mna timu ya bodi ya filamu na COSOTA, lakini pia timu ya sinema zetu pia. Nini hasa kinachofanyika?
Kimsingi hapa tunakutana na watayarishaji. Watayarishaji ni wale ambao wao wamekwisha ziandaa kazi zao au wamiliki ama wao ndio wenye filamu. Hii kwetu sisi tuna upande wa technical, ni sisi kuiangalia filamu. Je, tunaweza iko kwenye viwango ambavyo sisi tunaweza kuirusha? Kwa sababu tamasha letu ni tofauti na matamasha mengine ya filamu. Tamasha letu ni tamasha ambalo linaonyesha filamu kwa njia ya televisheni. Hiyo ndio tofauti na matamasha mengine. Kwa hiyo sisi tunakusanya kazi ambazo zitakuwa na ubora wa kuweza kurushwa katika luninga. Hiyo moja. Mbili, tunaye mwanasheria wetu ambaye atasimamia masuala yote yanayohusiana na sheria. Tatu, tuna watu wa bodi ya filamu. Bodi ya filamu wao wako hapa kwa ajili ya kuangalia maudhui. Maudhui yakoje, ni filamu ambayo inakidhi viwango vya maudhui ya Kitanzania. Tunao pia COSOTA. COSOTA wao ndio wanaosajili kazi ya filamu kwa watayarishaji. Kwa nini tuna package ya watu wote hawa? Ili kurahisisha na kwenda kwa haraka, ili kwenda kufikia tamasha pasiwe na matatizo. Huyu kamuibia kazi huyu, kazi tulionyesha ilikuwa ni kazi ya huyu. Mwisho wa siku inaweza kutuletea sisi kama waonyeshaji ama waandaaji matatizo. Ndio maana tuko na delegation kubwa yote hii hapa Tanga.
Na ndio maana bila shaka inaitwa International Film Festival. Mwanga, nikutakie kila la heri huko Tanga, bila shaka mtarejea salama.
Kweli mbali na International Film Festival tunasema ni lugha moja, tamasha moja. Hili ni dawati pia la kushajihisha Kiswahili katika ukanda wa East Africa, kwa sababu tunao pia filamu zinatoka Kongo, Rwanda, mpaka Ghana wameshaomba kuingia katika tamasha hili kwa ajili ya Kiswahili. Tunasema lugha moja, tamasha moja, ama sinema zetu hakika ni za kwetu.
Tamasha moja. Asante sana Mwanga Juma kwa kutupa picha kidogo ya kile kinachoendelea huko kwa ajili ya maandalizi ya Sinema Zetu International Film Festival. Wenzetu wako Tanga huko. Naam, tumerejea hapa studio na ilikuwa ni muhimu sana mtazamaji wetu ajue tofauti ya hivi vitu viwili. Sinema Zetu International Film Festival ni umri wa miaka miwili tu. Lakini utaona na sisi tunavyopepea kidogo tunakwenda kwa spidi. Mwanga anatuambia mpaka nje ya nchi tayari wameshaomba kutaka kushiriki. Na alikuwa anajaribu kutupatia picha ya tofauti kwamba hili ni tamasha la filamu tu na ni zile zinazoonyeshwa katika runinga. Hatutegemei jukwaa. Sasa ilikuwa nimsaidie mtazamaji wetu kuona tofauti hiyo, kwa sababu tunazungumza karibu kitu kinachofanana. Tunazungumza tamasha la Bagamoyo, lakini pia Mwanga ametupatia picha halisi ya Sinema Zetu International Film Festival. Na nirejee kwenu sasa kwa ajili ya tamasha hili. Halina kiingilio kwa maana ya washiriki. Hili ni tamasha la Bagamoyo sasa ambalo linaanza lini?
Tamasha hili linafunguliwa tarehe 20 Jumamosi kuanzia saa 9 ndio ufunguzi.
Hii tumebakiza siku Tatu hivi.
Siku moja kesho.
Mbili. Ni kesho.
Kwa hiyo mgeni rasmi ni waziri wetu Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na tunategemea ufunguzi utaanza saa 9 mchana mpaka saa 12.
Na mchezo.
Kutakuwa na ufunguzi, lakini patakuwa na maonyesho kidogo, na usiku kuanzia saa 2 tutakuwa na maonyesho mpaka saa 6 za usiku, na itaendelea kuwa hivyo mpaka Jumamosi tarehe 27 ndio litafungwa, na mgeni rasmi tunategemea atakuwa naibu waziri wa wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza. Kwa hiyo ni tamasha ambalo litakwenda wiki nzima.
Wiki nzima.
Wiki nzima, na sio maonyesho tu ili tamasha, lakini pia litakuwa na washa na semina mbalimbali, kwa sababu kama tulivyosema pia hii ni nafasi ya wasanii kujifunza. Kwa hiyo kuna wataalamu mbalimbali wamealikwa, watakuwa na washa mbalimbali za kujifunza. Kuna mwalimu atafundisha hapo mambo ya wanaopenda tuseme hizi comedy, lakini na washa zingine mbalimbali za uigizaji, za utumiaji wa vifaa, upigaji wa mziki, lakini tutaongelea pia na mambo mengine ya kijamii, kwa sababu sisi wasanii pia na washiriki wengine ni sehemu ya jamii. Kuna watu watakuja kuongelea masuala ya ukimwi na wasanii tujikinge vipi, mambo madawa ya kulevya yanavyoharibu fani na washiriki wa fani. Kwa hiyo ni shughuli zitakuwa nyingi na hii wiki nzima.
Naam, aina ya michezo kidogo nimempata Mwanga kwamba ni tamasha linalojumuisha karibu kila aina ya michezo, lakini tunafahamu kwamba festival au matamasha kuna ambayo yako very specific, yako na aina fulani ya mchezo. Kuna music festival, kuna drama festival, kuna Corvus festival na vitu vingine kama hivyo. Tamasha hili tunaliona kwa sura ipi kwa maana ya jukwani penyewe?
Jukwani penyewe nadhani Mwanga amesema ni shirikishi, kwa sababu ndio maana likaitwa Tamasha la Sanaa na Utamaduni. Maanake sanaa ni nyingi.
Kwa ujumla wake.
Kutakuwa na sanaa za maonesho jukwani, ngoma, ngoma za kiasili Tanzania na za nchi ambazo watakuja. Lakini pia kuna ngoma tunaita bunifu. Kutakuwa na mziki wa asili, kutakuwa na miziki bongo flava, mziki ya bendi ambazo zimealikwa kuja kushiriki. Kutakuwa na sarakasi, lakini pia na sanaa za ufundi, uchongaji, vinyago hivi, lakini za kuchora. Kuna ukumbi kabisa mkubwa ambao utahusisha hizi sanaa. Kwa hiyo ni hizi sanaa zote za jukwani na za nje ya jukwaa kama hizi za ufundi.
Bwana Mbiro, mwenyekiti wa maandalizi, tutakuwa na jukwaa moja au tutakuwa na majukwaa tofauti tofauti katika kumbi tofauti tofauti?
Tutakuwa na kumbi mbili, ndio.
Kumbi mbili.
Kuna ukumbi mkubwa, alafu tutakuwa na ukumbi mdogo ambao uko ni wa wazi wenyewe, na tunasema chini ya mwembe, ndio.
Na huko kwenyewe jukwaa litabeba aina gani ya michezo?
Kwa sanaa za mchana tutakuwa na huo ukumbi wa wazi ambao uko chini ya mwembe, lakini zile sanaa za usiku na zile chache za Jumapili, Jumatano na Ijumaa ambapo wanafunzi kutoka shule mbalimbali watakuwa wamehudhuria, tutazifanyia kwenye ukumbi mkubwa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio kwa ratiba nzima itakuwaje, Dokta? Tunaingiaje na hasa ile tamasha la usiku lile
Usiku, maonyesho ya usiku kama tulisema yanaanza saa 2.
saa 2?
Na kutakuwa kuna ratiba ambayo imeshatengenezwa ya wiki nzima ya hayo ya hivyo vikundi vya kushiriki. Kwa hiyo ni mchanganyiko kwa kila usiku. Kutakuwa na mziki, kutakuwa na ngoma, kutakuwa na sarakasi, na pia na mazingaombwe yapo.
Okay. Mazingaombwe bado yapo.
Yapo. Huwa tuna kikundi maarufu sana hapa Tanzania cha jeshi. Nadhani wao unakiona hata kwenye hafla mbalimbali.
Ya kwenye hafla za kitaifa.
Mwaka huu watakuja na wenyewe kuonesha. Ni sanaa inayopendwa, inapendwa sana.
Okay.
Na wenyewe watakuwepo. Kwa hiyo ni mchanganyiko hasa. Lakini kama nilivyosema kuna ukumbi pia mkubwa ambao wenyewe ni sanaa za ufundi tu. Wachoraji, wachongaji, na sanaa wanaofuma, wanaobuni vitu mbalimbali, na wenyewe wana ukumbi wao mkubwa tu, ambao na wenyewe ndio una shughuli hiyo.
Mhm.
Yeah, ndio.
Mhm. Nikushukuru sana. Vinginevyo kama kuna la ziada ambalo nataka kutukumbusha. Naam, tumesema kwamba kwanza vikundi vyenyewe havina kiingilio kwa maana ya ada.
Ndio.
Je, mimi nikitaka kuja kwenye tamasha?
Kwenye tamasha wale wanaoingia usiku wanachangia kidogo, kwa sababu sasa unajua kuna gharama za uendeshaji, lakini gharama ni ndogo sana kwa sababu mfano mtu mzima ni 2000 tu anaingia kuangalia maonyesho, na kwa watoto ni 1000.
Aha. Sawa. Mhm.
Lakini yale ya mchana ya watoto watakao kuja mchana ni shilingi 500 kwa watoto, na kwa wakubwa 1000.
Mhm.
Sasa hii ni kujaribu kuchangia gharama ndogo ndogo, na ndio maana hata gharama tumeweka ndogo sana ili watu wengi waweze kuingia na kushiriki.
Waweza kujitokeza.
Maanake hili tamasha la wananchi hili.
Mhm.
Na watu wa Bagamoyo ndio tamasha lao hili.
Mhm. Halina sura ya mashindano.
Halina sura ya mashindano.
Kwa hiyo hatutegemei mshindi.
Halina sura ya mashindano, hatutegemei mshindi. Hatutegemei mshindi. Na mwaka huu pia labda niseme nani, kikundi cha taifa cha ngoma cha Zanzibar na chenyewe kinakuja kushiriki na kitakuwepo kwenye ufunguzi.
Kinakuja. Aha.
Kwa hiyo hapana mashindano
Fundi wetu wa mitambo anataka kutupa kionjo kidogo cha sauti tumuonje. Hili ni tamasha la mwaka jana.
mwaka jana.
Haya, miongoni mwa vipande vya kazi za sanaa au tamasha la sanaa, maonyesho yaliyofanyika mwaka wa jana huko Bagamoyo, si ndio? Naam, nafikiri hivi vinaweza vikamhamasisha mtu kufunga safari na kuja Bagamoyo.
Sana tu.
Tunamalizia kwa kidogo tu kwa ufupi. Tunafahamu chuo cha sanaa Bagamoyo, lakini leo tunakiita Taasisi ya Sanaa na Utamaduni. Ndio. Tueleze kwa ufupi kuhusiana na nguvu ya chuo hiki. Maanake mwaka 37 tamasha kubwa kama namna hii, nguvu yake iko wapi hawa wasanii wanapokuja kwenye jamii huku?
Nashukuru. Hiki kama ulivyosema kilianza kama chuo cha sanaa Bagamoyo, lakini mwaka 2007 kikabadilishwa na kuwa wakala wa serikali. Kwa hiyo kikabadilisha jina ikawa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, lakini kazi zake zimebaki ni zile zile za msingi. Kwanza ni kutoa mafunzo ya sanaa na utamaduni kwa vijana wa Kitanzania na wa nje ya Tanzania, kwa sababu pia tunapokea wanafunzi wa kutoka nje ya Tanzania ili kujifunza sanaa mbalimbali. Kwa hiyo kijana anachagua yeye anataka kufanya sanaa gani. Sisi kwa sasa tunatoa masomo, program zetu kwenye certificate, tuna certificate ya mwaka mmoja, hizi astashahada, na diploma ya miaka miwili stashahada, na zote zina ithibati ya NACTE. Sasa tukija kwenye certificate tuna program tatu. Kuna wanafunzi ambao wanafanya certificate au astashahada ya mwaka mmoja ya sanaa za ufundi na za maonyesho. Hawa ndio wanajifunza uchezaji wa ngoma, upigaji wa mziki, uimbaji wa mziki, mambo yote ya mziki, mambo ya sanaa za ufundi, anayetaka kujifunza kuchora, kubuni, mambo mbalimbali. Lakini pia tuna hii astashahada certificate ya tunaita ya utengenezaji wa vipindi vya televisheni na utengenezaji wa filamu. Film and television production, ambayo nao kijana anayetaka kwenda upande huo anaweza kusoma. Lakini pia tuna ingine tunasema ni ya teknolojia ya sauti na muziki, ambao vijana wanaotaka sasa kujifunza wenyewe wawe wataalamu wa kutengeneza hii muziki. Unajua siku hizi muziki kuna kutengeneza kwenye program. Hawa ndio wanakwenda kufanya kazi kwenye studio za kurekodi muziki, wanatengeneza, vijana siku hizi mtaani wanaita beat. Wanaotengeneza hizi beat. Lakini pia kuwa wataalamu wa sauti ambao wanafanya kazi hata kwenye vyombo vya habari kama televisheni, redio, na tuna program hiyo. Sasa hizi program tatu zinaenda mpaka kwenye ngazi ya diploma, hii stashahada ya miaka miwili. Hii ni miaka miwili. Kwa hiyo tuna wanafunzi wa hao wanaofanya kozi ya mwaka mmoja na wa kozi ya miaka miwili. Lakini pia kwa wingi kabisa tuna kozi tunazosema kozi fupi fupi. Sasa hizi tofauti yake, mtu anayetaka kuja kujifunza jambo fulani anakuja mwenyewe peke yake au kwenye kikundi. Anasema kwa mfano, mimi nataka kujifunza kupiga gitaa tu. Sasa sisi tutampeleka kwa yule mwalimu anayehusika na kufundisha gitaa. Atamfanyia usaili kidogo na atamwambia, wewe hicho unachotaka kujifunza labda unahitaji kukaa hapa mwezi mmoja au miezi miwili au miezi sita. Mwingine anasema mimi nataka, mfano kijana anaweza kusema mimi nataka kurekodi albamu yangu, lakini nataka nicheze muziki, nicheze ngoma, niweze kucheza. Hajui. Kwa hiyo tunamwambia, anapewa mtaalamu, anafanya hivyo. Lakini wengine wanakuja kwa vikundi vikubwa. Naweza kupa mfano tu.
Na hawa wanaokuja, awe mmoja awe kikundi, kuna muda maalum au wakijitokeza watapata huduma kulingana na walivyojitokeza?
Wakijitokeza. Na hizi kozi hazina muhula, zinaendelea tu muda wote kwa sababu watu wanakuja kwa wakati wao.
Aha.
Wengine wanakuja makundi makubwa. Mfano mwezi wa 7 kanisa la Wasabato wa Adventista Tanzania walileta wanamuziki wao karibu 50. Wamekaa mwezi mzima pale na walitaka kujifunza jinsi ya upigaji wa vyombo na uimbaji. Lakini wakasema sisi tunataka kukaa mwezi mzima hapa tujifunze. Sasa hizo na zenyewe ni zinaleta watu wengi sana wenye mahitaji binafsi. Tofauti sasa na hizi kozi za diploma na certificate, kwa sababu zenyewe zina syllabus yake, zina mitaala yake. Kwa hiyo unatakiwa ukae mwaka mzima unafanya 1, 2, 3, 4. Na pia zina masharti yake ya kuingia. Mfano tu hiyo certificate Na hili sharti sio la TASUBA tu, lakini nadhani la vyuo vyote ambavyo vina ithibati ya NACTE. Lazima uwe umemaliza form 4 na uwe una pasi angalau 4. Hali kadhalika na diploma nayo ina masharti yake, lakini hizi kozi fupi zenyewe hazina hayo masharti, kwa sababu mtu anakuja mwenyewe anataka jambo lake fulani.
Anahitaji jambo fulani.
Mimi nataka kujifunza kusoma noti za mziki basi.
Basi.
Kwa hiyo wataalamu watamwambia kwa hili wewe utakaa hapa miezi 6, lakini sasa unaweza ukakaa mwezi mmoja ukarudi ukaendelea na shughuli yako ukaja tena mpaka utakapoona umekaa sawa. Kwa hiyo na hii ndio nguvu ya taasisi yetu, kwa sababu tangu ianze imetoa watu wengi ambao wako kwenye tasnia, lakini wengine ni nani, kwa sababu ilivyoanza hasa ilikuwa ni kutengeneza maafisa wa kwenda kukuza sanaa Tanzania kwenye wilaya, kwenye mikoa. Kwa hiyo ukikuta maafisa utamaduni wengi walikuwa wakimaliza vijana kusoma pale wanaenda kuwa wakuzaji kule wakiwa maafisa sanaa na maafisa utamaduni. Na ndio maana unaona kuna mwamko vijana wengi sana mpaka wilayani kule, kwa sababu kuna wataalamu ambao wanawasaidia. Na hawa wataalamu si kuwasaidia tu, lakini wana ule utaalamu kwa sababu wamesoma kwenye taasisi. Unajua ukiwa afisa utamaduni au afisa sanaa ni vizuri uifahamu, ili akija kijana uweze kumsaidia na kumuongoza anakotaka kwenda. Na hawa maafisa sanaa na maafisa utamaduni ndio kazi kubwa wanayofanya. Tunaona vijana wanaibuka kule kwa sababu wanawaelekeza vizuri zaidi. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba hii taasisi yetu, vijana wenye vipaji wanaotaka kuja kukuza vipaji vyao, sisi hatubagui, mradi huu umefikia tu yale mahitaji ambayo yanahitajika, unakuja kusoma hapo kwetu.
Asante Daktari, ilikuwa ndio swali langu la mwisho, japo tayari ulini preempt ukaanza kulijibu. Nilitamani kusikia kutoka kwako kama mkuu, mtendaji mkuu, unaionaje thamani ya taasisi hii kwa maana ya kubadilisha maisha ya watu? Nikikupa nafasi hiyo kwa mara nyingine kuelezea kwa ufupi thamani ya taasisi hii kubadilisha maisha ya watu.
Kwa kweli thamani ni kubwa, kwa sababu tukubaliane tu, kuna unajua kila binadamu anazaliwa na kipaji chake. Lakini kuna pia vijana wengi waliozaliwa na kipaji cha kufanya sanaa na wanataka. Lakini sasa tunasema kipaji chochote lazima kikuzwe. Sasa na sisi nadhani serikali iliona kuna umuhimu pia kwa kundi kubwa la vijana hawa, ndio ikatengenezwa hii taasisi, kwamba anayejisikia naye na kipaji upande huo akapate mwelekeo ili akuze kipaji chake, kwa sababu kipaji bila kukuzwa inakuwa hakina maana. Mtu anaweza kwenda mbele lakini akahangaika sana. Kwa hiyo mimi naiona thamani kubwa, kwa sababu vijana wetu wote wanaotoka pale wanatoka pale wana uwezo wa kujiajiri wenyewe au kupata ajira sehemu zingine. Kwa hiyo sisi tunadhani tunafanya kazi kubwa sana, lakini pia tunatoa hapo watu ambao wanawasaidia, wanahamasisha vijana kugundua vipaji vyao. Lakini pia kuna jambo moja ambalo huwa hatulisemi, mimi huwa napenda kulisema nikipata nafasi kama hizi, nje ya mipaka yetu. Tuna mabalozi wengi wengi sana ambao wamepita kwenye taasisi yetu. Wengine wanafanya sanaa huko nchi za nje, wengi tu, wengine mpaka wameanzisha na matamasha. Wengine wanafundisha mambo ya sanaa. Na ukiangalia mara nyingi watu wengi wanakuja Tanzania wanakuwa wameshapata habari kule. Wanakutana na hawa ambao tunasema ni mabalozi wetu wazuri. Kwa sababu sanaa ukienda kufanya, maana yake watu wengi wanaona na wanajiuliza huyu anatoka wapi? Anatoka Tanzania. Kwa hiyo ukienda nchi za nje pia wapo mabalozi wetu wengi, na kwa Tanzania humu nenda halmashauri yoyote, uliza huyu afisa sanaa, afisa utamaduni katoka wapi? Utaambiwa. Hivi vikundi vimesaidiwa na nani, utaambiwa. Kwa hiyo thamani ni kubwa sana. Na mimi naona hao ni mashujaa sana, kwa sababu hawa vijana sasa bila kupata hiyo miongozo kule wangekuwa wana shida kubwa. Wasingejua nini cha kufanya. Na ndio maana tunaona wengine mpaka wamekuwa tunasema wamekuwa mastaa.
Superstars.
Lakini huko walikotoka huko ndio kwenye mashine yenyewe huko.
Nikushukuru sana Dr. Hebert Makoye kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo. Mwenyekiti wa tamasha, kama una lolote ambalo usingependa kuondoka bila kusema
Mimi nawakaribisha Watanzania wote kuja kwenye tamasha.
kwenye tamasha.
Karibuni sana.
Nikushukuru sana. Tamasha la Sanaa na Utamaduni Bagamoyo linaloratibiwa na taasisi hii ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA ni mwaka wake wa 37 leo. Linaanza kesho Jumamosi, kwa maana ya kesho kutwa, sio?
Jumamosi tarehe 20.
Kuanzia hapo mpaka tarehe
27.
27. Nyote mnakaribishwa. Kiingilio ni shilingi 2000 kwa shilingi 1000 kwa lile tamasha la usiku, na mchana ni 1000 kwa 500, si ndio?
Yeah.
Nyote mnakaribishwa katika tamasha hili muhimu kabisa. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi, nashukuru pia wageni wangu hapa kwa kutupa picha halisi ya tamasha hili. Hii ni Morning Trumpet, tutakwenda mapumziko mafupi.